Ni Agosti 13, 2025, siku yenye heri kabisa. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wa rais aliyepewa kila kitu na Mwenyezi Mungu Dr. Hussein Ally Hassan Mwinyi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee. Na wizara hii ipo chini ya uangalizi, ufanisi, uadilifu na weledi uliojaa kila kitu kilichotukuka. Lakini leo kama Mjini FM 92.5 tumepata ugeni wa Katibu Mkuu ndugu Abeida Rashid Abdallah, lakini vile vile mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya wizara hiyo ndugu Salma Lusangi. Karibu sana ndugu katibu Mjini FM.
Asante sana. Asante sana.
Safari imekuwa ndefu kidogo leo.
Kweli.
Umekaribia Mjini FM na sisi tunajisikia faraja kuwa na wewe, kuzungumza na wewe, kutaka kujua nini na nini ndani ya wizara hii ambayo ni nyeti sana, ambayo inakutana na jamii moja kwa moja. Kwa sababu kwenye jamii kuna changamoto, kuna mafanikio, kuna kila kitu ambacho kinapaswa kuwepo kwenye jamii. Wewe ni kama katibu kwa maana ya mtendaji mkuu kwenye wizara hiyo. Kwanza umejisikiaje kukutana na Mjini FM 92.5?
Asante sana. Kwanza natoa shukrani zangu kwa uongozi mzima wa Mjini FM kutukaribisha na kuweza kuzungumza, kuwa na kipindi hichi muhimu hasa kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli makaribisho yenu ni kitu cha msingi kwetu, kwa sababu kwa sasa hivi tunakoelekea ni vyema na ni lazima wananchi wajue nini kinafanyika, kwa sababu ukiangalia wizara yetu ni wizara mtambuka ambayo inamgusa kila mwananchi, kila jamii. Kwa hiyo ni vyema wakafahamu nini hasa wizara inafanya kwa mandate ambayo ametupa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana, ndio maana leo tumeona tuwatembelee Mjini FM kwa kufatana na mkuu wa kitengo cha habari cha wizara.
Ndio.
Lakini pia nashukuru wenzetu wa PDB. Taasisi ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais ya kuangalia utekelezaji wetu sisi ambao tunasimamia masuala mbalimbali ya wananchi ikiwemo wizara yangu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar.
Sawa. Bi Salma Lusangi, karibu sana.
Asante sana.
Upo kwenye idara nyeti kweli kweli.
Ndio.
Kwa sababu ili mwananchi aweze kupata taarifa, ajue nini kinaendelea, ajue nini ni nini, kimefanyika nini, imeahidiwa nini, kimetekelezwa nini, wewe ndio umeshika hiyo nyadhifa ya kuweza kuzungumza. Baada ya watendaji na kila kitu na uongozi kukupa taarifa, wewe ndo unazileta kwenye jamii na watu wa vyombo vya habari.
Ndiyo.
Kwanza nitoe pongezi zangu, nipo kwenye grupu ambalo linatoa na kupokea taarifa ya wizara tofauti tofauti. Unajitahidi kweli kweli. Hizo ni pongezi zangu za dhati kwako.
Asante.
Na hata wenzetu kina Shinuna, kina Sabra wanatupa taarifa zinazotakiwa kutoka kwenye wizara hii.
Asante.
Na nitoe pongezi zangu za dhati na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki inshallah.
Amina, asante.
Sawa. Twende kwenye hoja maalum katibu. Wizara hii historia yake ni ipi? Kwa sababu haikuwepo kabisa, sikuwa najua hiki kitu Zanzibar kikiwepo. Ilianzaje anzaje? Ilitokea wapi? Na nani mwanzilishi haswa? Na nini kilisababisha kuanzishwa kwa wizara hii?
Naomba nizungumze historia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Toka kuanzishwa kwake ni miaka 3 nyuma.
Sawa.
Ni kama vile mtoto amezaliwa, amekuwa na miaka 3 na sasa hivi anaweza kutembea.
Sawa.
Wizara hii ilianzishwa siku ya maadhimisho ya wanawake duniani tarehe 8 Machi 2022.
Sawa.
Wakati tunaadhimisha, kabla hapo baadhi ya idara zilizoko chini ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, lakini baadaye kwa hekima za Mheshimiwa Rais na busara zake na kuona umuhimu wa kuangalia masuala ya kijinsia, akaona ipo haja ya kuwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo ilitangazwa rasmi wizara hiyo siku ya maadhimisho ya wanawake duniani.
Kwa kweli wanawake tulifurahi sana, lakini si wanawake tu, kwa sababu ukiangalia ni masuala ya jinsia, ambayo masuala ya jinsia ni uwiano baina ya ke na me, yani mwanamke na mwanamume. Na kwa kweli hii imeenda sambamba na wenzetu wa Tanzania bara, ambapo wao pia katika siku hizo hizo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliona umuhimu wa kuanzisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia,
Kupitia kwa Waziri Dorothy Gwajima.
Kupitia kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima akaunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Nayo ni mpya pia.
Nayo ni mpya, ingawa kazi zetu zilikuwa zinafanyika, lakini kuna utofauti ukiangalia hapo mwanzo awali na sasa hivi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa, ni kipindi ambacho hicho kilianzishwa wizara, ndio maana nikasema kwamba 2022 mpaka leo 2025 ni miaka mitatu toka kuanzishwa kwa wizara hii.
Na idara zake zikoje na zimegawanyika gawanyika vipi?
Idara zake ziko 4 kwa 5.
Sawa.
Kuna idara mbili ambazo ni idara za kawaida katika wizara zote za serikali lazima ziwepo. Idara ya utumishi na uendeshaji, kuangalia masuala yote ya kiutumishi, lakini kuna masuala ya sera, mipango, ambayo hii sera, mipango na tafiti kuna idara yake maalum, kwa sababu huwezi kufanya kabla hujatekeleza bila kuwa na mipango. Kwa hiyo hizi ni idara ambazo zipo katika wizara yetu.
Hakuna vision, hakuna mission kama huna vision.
Ehe. Na hii idara ya mipango, sera na utafiti, kazi yake kubwa ni kuratibu masuala yote ya mipango ya wizara, kuangalia ripoti na mambo mengine ambayo yanaendana na hayo, ili kuona kwamba tuna mwelekeo gani kama wizara.
Sasa.
Lakini kuna wizara mbili ambazo idara ya ustawi wa jamii ndani ya wizara yetu, ambayo idara hii ya ustawi wa jamii na wazee lengo lake kubwa hasa ni kuimarisha ustawi wa wananchi na wazee kwa jumla.
Ndio.
Na katika idara hii inatekeleza mambo mengi. Kwanza kusimamia masuala ya wazee, kuona wazee wetu wanapata haki zao, wanaishi katika mazingira mazuri wazee, lakini wanapata haki zote.
Ndio.
Kama mnavyofahamu, unapokuwa mzee kuna mambo mengi, changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nazo. Kwa hiyo wizara yetu inashughulikia na masuala hayo, ikiwemo idara yetu inashughulikia masuala hayo, ikiwemo masuala ya pensheni jamii kwa wazee, ambayo hii ni program maalum imeanzishwa na mheshimiwa. Kwa kweli programu hii ya kuweza kuwapa pensheni wazee wetu waliofikia miaka 70. Kwa hiyo ukifika miaka 70 basi idara hii inasimamia utekelezaji wake na kuona kwamba inakupatia pensheni. Na utaona kwamba mpaka sasa hivi wazee wa Zanzibar wapatao 32,000 wamepata pensheni jamii.
Sasa.
Kila mwezi mheshimiwa, ilikuwa 20,000 tumeanza nayo, lakini mheshimiwa akaona kwamba awazidishie ile pensheni Rais Dr.
Mheshimiwa
Hussein Ally Mwinyi kutoka 20,000 kwenda 50,000 ambao ni asilimia 150.
ni mara mbili na
Kwa hiyo pia idara hii ina majukumu ya kuangalia hifadhi ya jamii, kuangalia masuala ya hifadhi ya mtoto. Je, watoto wetu tunawalinda vipi? Je, hifadhi ya jamii vipi jamii zile huduma zinawafikia?
Sawa.
Kwa hiyo ina mambo mengi ambayo kuona kwamba kila mmoja anapata haki, fursa, lakini tunaimarisha ustawi wao. Lakini kuna idara ya jinsia ambayo hii ni idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Katika idara ya jinsia, maendeleo ya jamii, utaona kwamba ni kitu kipya kwetu, ile maendeleo ya jamii.
Ndio.
Kama wizara hichi ni kitu kipya kwetu, lakini lengo kubwa zaidi kwamba tuwe karibu na jamii. Miradi ambayo inatekelezwa na serikali itoke kwa jamii yenyewe, na wa jamii yenyewe tuweze kuwashirikisha na waweze kuisimamia vizuri miradi yao. Ndio maana iko idara ya maendeleo ya jamii ambayo iko chini ya wizara yetu.
Okay.
Na katika idara hii pia tunaangalia masuala mazima ya kijinsia. Wakati mwingine watu wanafikiria jinsia labda ni mwanamke tu. Lakini jinsia kama nilivyosema mwanzo, uwiano baina ya ke na me. Kwa hiyo sisi tunaratibu, tunasimamia, lakini tunatekeleza program za kijinsia kuona kwamba kuna uwiano katika masuala ya elimu, uwiano masuala ya kiafya, zile huduma za afya, lakini masuala ya ajira, lakini pia tunaratibu na kutekeleza Ahadi za nchi katika kizazi chenye usawa, ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr.
Dr. Samia sasa.
Samia Suluhu Hassan ni kinara wa kizazi chenye usawa.
Ndio.
Na eneo la pili la haki na usawa wa kiuchumi ndio ambalo sisi kama nchi ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasimamia. Kwa hiyo sisi kama wizara kupitia idara hii tunasimamia utekelezaji wake.
Sawa sawa.
Sisi sio watekelezaji. Sisi tunaangalia nani anafanya nini. Je, huduma gani zinawafikia wanawake na wanaume na wale ambao wamewekwa pembezoni. Kwa sababu tuzingatie kwamba katika makundi hayo kuna wanawake, wanaume, lakini wanawake wapo ambao wana wenye ulemavu, kuna wanawake ambao ni wazee, kuna wanawake ambao wana mahitaji mbalimbali. Kwa na makundi yale yote tunaangalia vipi huduma za afya, huduma katika maji, miundombinu, makazi na mambo yote ambayo yanamuinua mwanamke katika kiuchumi pia tunayangalia. Lakini pia masuala ya kifedha pia. Unajua sasa hivi kuna masuala ya ATM.
Yeah.
ATM unatumia vipi? Je, unafikia na unaitumia vizuri? Labda Elimu sasa.
Elimu sasa.
Je, masuala ya kutumia hizi simu smartphone unazitumia je kwa kuchati tu au unazitumia kwa ajili ya kukuinua kiuchumi? Kwa kuna mambo mengi ambayo ahadi za nchi yetu katika masuala ya haki na usawa wa kiuchumi pia tunasimamia.
Sawa.
Lakini pia tunaratibu katika masuala ya watoto.
Sawa.
Masuala ya watoto pia tunaangalia haki na kumlinda mtoto. Mtoto anastahili haki ya kiuchumi, ya kupata elimu, haki ya huduma mbalimbali za kiafya. Pia mtoto tunamwangalia kwamba analindwa na masuala ya udhalilishaji. Kwa sababu tukiangalia udhalilishaji upo kwa kiasi, sasa hivi umepungua, lakini bado tunaona kwamba mtoto udhalilishaji sio tu
Hapo hapo kwenye udhalilishwaji, niliwahi kuzungumza na Bi Siti Abbas ambaye ni mkurugenzi pia nadhani kwenye idara mojawapo kwenye wizara yenu, ambayo wizara hii inasimamiwa sera zake na Mheshimiwa Riziki Pembe, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Jamii, Maendeleo, Watoto pamoja na Wazee. Kulisemekana kulikuwa na mapagala Zanzibar, yale majumba kuukuu yale ndio yalikuwa akitumika sana pengine kufanyika vitu ovu. Eneo hili katika elimu ya huyo mtenda hovu, elimu kwa hawa watoto jinsi ya kujilinda na kutokukutwa na hayo mambo, kwa sababu hilo ndio eneo ambalo linasumbua kweli kweli, na hata ukifuatilia kwa upande sasa wa bara, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima amejikita zaidi kwenye eneo la unyanyaswaji kweli kweli, na haishii tu kwenye mitaa, kwenye mitandao tunaona anavyopambana masaa 24. Eneo la elimu, eneo hili katibu, mmejikitaje? Watu kwanza wapate elimu ndio waweze kujilinda na mwingine amlinde mwingine.
Asante, swali zuri sana.
Yes.
Kwanza tujue kwamba udhalilishaji na ukatili wa wanawake na watoto ni swala ambalo kila mmoja wetu anatakiwa alisimamie kwa nafasi yake kwenye jamii.
Kwenye jamii.
Lakini sio ngazi ya jamii tu, hata ngazi ya kitaifa kupitia serikali, mamlaka pia.
Yes. Mamlaka.
Kwa sababu wizara yetu sisi kama ninavyosema ni waratibu, tunahamasisha, lakini sisi tunafanya kazi na vyombo mbalimbali katika swala la udhalilishaji.
Yeah. Sasa
Sisi kama wizara tuna program maalum ambayo programu hii tunakwenda kwenye mashule, tunasema Wazanzibari huko tunasema skuli.
kwenye ground pale skuli
Yes. Skuli tunakusanya kwanza, tunakaa na watoto wenyewe kwanza, ke na me, watoto tunakaa nao, tunawaambia tuandikie kitu ambacho kimekupata kupitia udhalilishaji.
kwanza, wake na me, ndio
Kwanza kujua uelewa wao, lakini pia kuwafahamu kwamba je, amekutana na jambo la udhalilishaji la aina yoyote.
changamoto yoyote.
Utakuta kwamba kuna kipindi kimoja niliwahi kwenda katika hizi program, nikawa nafuatilia wakurugenzi wangu na maafisa wanaelimisha vipi
Sawa, kina B City sasa, B City basi.
kupitia mkurugenzi City na maafisa wake skuli ya Muungano. Na nilipokwenda pale skuli ya Muungano, nilikwenda kama ni observer, nione kipi kinazungumzwa pale.
Yeah, observe kitu.
Yeah, lakini nikajikuta mimi mwenyewe naingia moja kwa moja katika ile kuelimisha pia, kwa sababu wale watoto ambao asubuhi tuliwapitia skuli, kwa sababu nilianza kwanza skuli kuangalia, wameandika vikaratasi vingi ambavyo ni siri.
Okay.
Sisi kama wizara tunachukua zile karatasi, jioni tunakutana na wazee wao ambao wanatoka maeneo yale pale karibu ya shehia husika yanayowazunguka.
Yanayozunguka. Sawa.
Tunawapa vile vikaratasi bila kujua mtoto wa aina gani, mwanao au nani. Someni kuna nini.
Yale ambayo yalikuwa yanazungumziwa kule, mwenyewe nilishangaa. Kuna mambo mengi ambayo udhalilishaji kama unavyosema, umetaja jina hapo la mapagala, sie kwetu tunasema majumba mabovu ambayo bado watu wanajenga lakini maboma.
Mapagala, manyumba yale kuu hayajamalizika, maboma, yes.
Yes, Kiswahili tunasema yes, maboma.
Inaonekana yanatumika sana kwa mambo ya udhalilishaji. Yes.
Sasa tukaja kugundua kwamba hata ya maboma ambayo yapo pale katika maeneo ya mitaani yanachangia masuala ya udhalilishaji.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunapokwenda kutoa elimu ya udhalilishaji, wale wazee kwanza tunaelimisha, tunawapa vile vikaratasi na tunawaambia kwamba ukirudi nyumbani hakikisha kwamba usitumie jazba, kwa sababu kile karatasi tulokupa hujui mtoto gani ambaye ameandika yale amekutana.
Sasa.
Tumegundua kwamba watoto wanapokuja sio tu pale skuli walikuwepo, lakini hata wanapo barabarani hapo njiani wanakuja maeneo ya shule, basi utaona kwamba watoto wanakumbana na vitu mbalimbali vya kuhadaiwa.
Sasa.
Kuhadaiwa labda pesa kidogo, kuhadaiwa vyakula, ubuyu na nini, si unajua mambo ya Kizanzibari hayo. Kwa hiyo sasa matokeo yake unakuta pale ndio unapata picha nzima ya kwamba udhalilishaji bado upo, na hayo maboma ni sehemu ambayo yanachangia. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutoa elimu, na hatutoi elimu peke yetu, tunashirikiana na polisi, waratibu kutoka Wizara ya Elimu, kwa sababu katika ngazi ya wilaya tunashirikiana na taasisi mbalimbali ambazo tukienda pale kila mmoja anazungumza kwa upande wake na masheha, kwa sababu lazima tuwachukue na masheha kwamba wajue, yes, katika mtaa wajue kwamba pale
Ndio. Sababu ndio yuko kwenye mtaa pale, ambaye bara anaitwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, na tukisema shehia maanake ni hilo eneo la mtaa au kata inayohusika na shehia na huyo sheha mwenyewe.
za mitaa. Ehe. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kwao, lakini pia tunakaa kutokana na maeneo mbalimbali ya maskuli ambayo tunatembelea na wazee tunakutana nao, tunaona kwamba nini sasa cha kufanya, kwa sababu hatuwezi kama wizara kuweza kutatua swala la udhalilishaji moja kwa moja. Kwanza kuwapa elimu, kuwageuza mindset zao, ule muono wao, waone kwamba hichi kitu kila mmoja anaweza kuchangia, lakini pia kushirikiana na taasisi nyingine, kwa sababu kuna wengine tayari washakabiliana na masuala ya ni wahanga katika udhalilishaji.
Yeah, uko sahihi
Je, tunasaidiana vipi kesi inapopelekwa polisi? Polisi inapopelekwa kwa DPP, tunashirikiana vipi kwa DPP kuona faili lile linatoka mpaka linakwenda mahakamani? Je, mahakamani tunafanyaje? Kuna maafisa wetu ustawi. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi idara zetu mbili, ustawi wa jamii na idara ya jinsia, ni idara mbili ambazo kama zinaingiliana katika majukumu yao.
kabisa kabisa.
Maafisa ustawi sisi tunaangazia katika ngazi ya wilaya, shehia zote tunao maafisa ambao wanafuatilia.
Sawa.
Kwa hiyo tuna structure ya wizara pale uliniuliza ile muundo wetu, ndio naendelea katika muundo, lakini nakueleza kabisa yale ambayo yanafanyika.
Yeah. Kila idara na majukumu yake.
Yes. Kwa hiyo ule muundo wetu wa wizara sisi kubakia katika kitaifa tu, hatutashindwa kufanikiwa, lakini tuko katika ngazi ya chini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuna maafisa ambao ustawi wa jamii na maafisa wanawake na watoto wanaoshughulikia masuala ya kesi mbalimbali, lakini pia tuna waratibu wa wanawake na watoto kila shehia.
Sawa sawa.
Tuna shehia 388.
Wow.
129 zipo Pemba na 259 zipo Unguja.
Sawa.
Kwa hiyo kila shehia kuna mratibu ambaye anashughulikia masuala mbalimbali ya wanawake, masuala ya udhalilishaji. Kwa kesi yoyote inayotokea ndani ya shehia kwanza inamfikia yeye. Kwa hiyo inakwenda kwa shehia, lakini shehia lazima ashirikiane na mratibu wetu wanawake na watoto.
Sawa. Hapo katibu, weke pause kidogo. Nimeona kuna ushirikiano ambao unaanzia kwenye sheria, kwa maana hapo kuna masheha, kuna wazazi mashuleni, maanake hapo na mwalimu anahusika na mwanafunzi na mzazi anaingia, kwa sababu ndio anaenda kupewa ripoti ya yale ambayo tumeyafanyia research kwenye mashule, yani skuli, na nyinyi ambao ndio idara husika sasa au wizara husika ambao mnahusika na jamii. Kuna polisi ambao wao wana njia zao za kumgundua mhalifu, na wao engo yao moja ni katika kutumia sheria baada ya kabla hujakutwa na kosa mtuhumiwa, utafanyika upelelezi, then baadaye wao ndio unapelekwa sasa mahakamani kwa DPP na utaratibu mwingine unaendelea. Lakini kwenye hizi jamii zetu hasa za kipwani hizi kuna changamoto. Kuna ile tabia, jambo tayari tumeliona kabisa hili bwana, kaka yake na mkuu wa idara ya habari hapa Bi Salma, kaka yake labda Musa au Abdallah au Hamisi Mjomba kumbe ndo alimfanyia mabaya binti, na yule binti ndo mwanao na mjomba ni mama. Sisi huku tushafika kwenye level ya mamlaka, jambo liende kwa DPP, mashtaka yasomwe, mahakama itoe nini hukumu, na huku mamlaka inasimamia kama kawaida, wizara inatekeleza wajibu wake, shule imeshaona fresh kabisa. Kuna yale mambo yanakuja sasa, jamani, funika kombe mwanaharamu apite. Hapa serikali inaingiaje? Na hapo ndugu hutaki kuvunjika. Bi Salma na kaka yake Hamisi, mjomba ni mama, tumnusuru huyu binti, tayari kashadhalilika, lakini kuna mtu na kaka yake hapa, mnaifanyeje?
Kama nilivyosema, Hizo kweli, hizo ndo moja ya changamoto.
Zinasumbuaga sana hizo kesi. Mambo yanaisha sana kinyumbani nyumbani.
Hizo ni changamoto ambazo baadaye nitazieleza zinatukuta kama sisi wasimamizi katika masuala hayo ya udhalilishaji.
Ndio.
Lakini serikali pia haiwaachii watu kama hao. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameona umuhimu wa kuanzisha mahakama maalum ya udhalilishaji.
Ndio, Mahakama maalum.
Mahakama maalum ya udhalilishaji.
Ndio.
Lakini mbali ya mahakama maalum ya udhalilishaji, hiyo taasisi yenyewe ya DPP ambayo mheshimiwa ameimarisha zaidi. Ukiangalia wanavyotekeleza hapo mwanzo katika masuala ya udhalilishaji na sasa hivi kuna tofauti kubwa.
Tofauti kubwa.
Kwanza kesi zilikuwa zinatolewa sasa katika TV kwamba kwa mwezi huu kesi ngapi zimehukumiwa na wahukumiwa wamefanywa nini. Kwa hiyo Wazanzibari wanapata faraja kwamba kuna jambo linafanyika.
Wanaona ile reaction.
Wanaona ile reaction. Kwa kweli hata na sisi ambao tundo waelimishaji wakubwa inatupa nguvu kwamba kumbe uelimishaji kwetu sio peke yetu.
Inawapa nguvu kidogo.
Lazima, na kuna kamati imeundwa kabisa, kamati ya kitaifa mheshimiwa ameunda kabisa kwa ajili ya kusimamia masuala ya udhalilishaji, ambayo ya kupambana na masuala ya udhalilishaji, na sisi kama wizara yetu ikiwemo. Kwa hiyo hiyo kamati inakutana na inakuwa inabadilishana mawazo, nini kipo, wanatoa ripoti kila baada ya miezi mitatu na wanakuwa nakutana.
Sasa.
Wakisha kukutana wao tena tunakuja sisi ngazi ya viongozi ili kwa ajili ya kutoa maamuzi. Kwa hiyo tunaona kwamba kweli kuna changamoto zipo, lakini serikali yetu imejizatiti kuona kwamba kesi zinafanyiwa kazi.
Sasa.
Lakini mbali ya kesi hivyo, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imezindua mkakati wa kumaliza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ulikuwepo mwaka 2022, umemaliza muda wake, ulikuwa 2017 mpaka 2022. Sisi kuanzia 2022 mpaka 25 tumeweza kwanza kufanya assessment, kuona kweli jinsi gani huu utekelezaji wake ukoje, kuna changamoto gani, kuna mambo gani mapya yameibuka, na tumegundua kwamba kuna mambo yameibuka, mambo ya social media hizi.
Kwa kiwango gani katibu, mmefanikiwa walau kufikia malengo? Inaweza isiwe 100%, lakini kuna hatua mmeipiga kwa kiwango.
Sisi kwa hatua kubwa tumeifikia kwamba mimi naweza kusema 70%. Kutokana na kwamba yale mashirikiano na taasisi zote, muunganiko umekuwa mzuri.
Muunganiko umekuwa mzuri. Sawa.
Wizara mbali ya kuwa na huo mpango wa mkakati wa kumaliza vitendo vya ukatili wa 25-30 ambayo kila mmoja wetu amejumuishwa kutoka ngazi ya jamii mpaka ngazi ya kitaifa, kila mmoja ana nafasi yake. Lakini pia wizara imeweza kushirikiana na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, wizara imekuwa na program maalum ambayo mradi watokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Tokomeza
Tokomeza ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto.
na watoto.
Umeona? Kwa hiyo tuna mradi huo maalum ambao huu mradi wa miaka 4.
Okay.
Ambao mradi tunafadhiliwa na wenzetu wa European Union.
Sawa.
Sasa kupitia mradi huu sisi kama wizara tukukaa tu tukasema huu mradi tuukamate peke yetu. Tukasema sisi tunafanya kazi na watu. Tuangalie sheria zetu, sera zetu zinasemaje. Kwa hiyo katika ule mradi tunashirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria, wao kuwapa nafasi kuangalia, je, hizi sheria zetu zinakidhi haja? Kwa hiyo wanayo sehemu yao. Lakini pia vyuo vya amali, tumeona kwamba kwa muda mrefu vyuo vya amali hatujavifikia. Kwa hiyo kule wana
Kwa tafsiri ipi vyuo vya amali?
Yani vyuo ambavyo vinatoa mafunzo ya vitendo kama VETA.
Mepata somo hapo mfuatiliaji wa Mjini FM 92.5.
Sio kama vitendo vyetu huko
Na kabla tujaenda kumeza kidogo maji, tutagusia suala dogo ambalo tutarudi nalo kwa mwendelezo wake. Mikakati, tulipofikia, tija ya jamii, kwa sababu katibu na mkuu wa idara ya habari, kitengo cha habari, hatuwezi kuweza kuwa na mchumi bora, yani hatuwezi kuwa na daktari bora, hatuwezi kuwa na mwalimu bora, hatuwezi kumpata katibu mwingine bora, hatuwezi kumpata mkuu wa kitengo cha habari kama hatujakuwa na jamii yenye maadili,
kitengo na uhusiano.
Yeah.
uadilifu, unyenyekevu, hofu ya Mungu, utashi na amani na upendo. Kwa sababu hivi vitendo vyote jumla yake ndiyo hiyo jamii.
Yeah.
Ukiangalia hivi hii wizara kabla haijapewa meno, unajua saa hii imepewa meno. Hata huku Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa inaingia kwenye Wizara ya Afya, kwa sababu huyu Mama Dorothy alikuwaga Wizara ya Afya, baadaye ikapanguka ikaenda kwa Ummy Mwalimu kabla ya sasa hivi ilivyopewa tena mheshimiwa mwingine. Ukiachana na elimu, mipango, utekelezwaji, upokevu sasa katika jamii, wizara hii upokevu, yani si unaenda kumpa elimu, si tunashirikiana, tunapata hayo mafanikio ambayo tumefika walau 70%. Upokevu wake, wanaisherehekea vipi hii wizara? Kwa sababu jamii ina tabia ya mazoea kwamba tayari unajua mtu yoyote ukimnyoosha kwenye kukaa kwenye njia iliyo sahihi, yeye anaamini unambana au unamkosesha raha. Upokevu wake ukoje kabla tujaenda hatua ya pili?
Yeah. Kwanza naweza kusema kwamba upokevu, neno jina jipya kwangu. Upokevu wake, wameipokea vipi wizara yetu?
Yeah. Yaani wameipokeaje?
Mimi nasema wamepokea positive, kwa sababu siku ya wanawake duniani tarehe 3, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3, tuliwakusanya wanawake wote Unguja na Pemba, na alikuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ndio. Safi.
Tuliitikisa Zanzibar. Kuna taasisi ambazo
Hapo Bi Mariam pembeni hapo lazima.
Mama Mariam ambaye tunafanya kazi naye pia katika Maisha Bora Foundation, tunafanya kazi naye, takuja.
Yes, tutakuja hilo.
Tuliwakusanya wanawake Unguja na Pemba, hakuna aliyeamini. Mwisho wenzetu akatuambia, kumbe nyinyi ndio mna wananchi wote. Wanawake ni jeshi kubwa.
Kwa hiyo mmetengeneza ile ownership, kuiona hiki kitu ni cha kwao, mwanamke anajivunia.
Ona cha kwao
Hiyo ndio ilikuwa kitu cha msingi, kwa sababu jamii ukiangalia haiwezi kukupa majibu kama hujaipa nafasi.
kabisa. Kwa hiyo ile ukusanyaji wa wanawake wote wa Zanzibar kuja kwa Mheshimiwa Rais kuitikia wito kwamba ni siku yao, kila mmoja kwa upande wake.
Yes.
Na katika jamii ile sio tu wanajamii kule tu wamekuja kukaa pale wakasherehekea, lakini walikuwa wanakuja kuna malengo fulani.
Sawa sawa.
Na vile vile taasisi zote, taasisi ambazo zinashughulikia masuala ya vikosi, maana yake tukaendea mpaka majeshi, maskari, wanawake, tukaambia nyinyi ni part and parcel.
Yeah.
Kama tunataka kuzuia udhalilishaji basi nyinyi ni sehemu. Na kwa sababu tunafanya kazi nao sisi polisi, tuna madawati maalum katika hizi polisi zetu, mfano Madema na maeneo mengine, tuna madawati tutafanya kazi nayo, majeshi tofauti.
Yaani majeshi tofauti tofauti. Ndio.
Tumekwenda kwa wenzetu ambao wataalamu wa aina mbalimbali, watu ambao professional, watu wasomi, tukaambia hii ni siku yenu. Wale wanasheria, mawakili, kila mmoja alijitokeza kwa nafasi yake kama mwanamke. Kwa kweli uwanja ulinguruma, tukajua kwamba wizara yetu imepokelewa positive.
Wapi huo mzigo ulimwagika?
Ilikuwa Nyamazi. Kwa Mheshimiwa Rais alifurahi sana kuona wanawake wa aina tofauti, wa ngazi tofauti. Manake ni wanawake ambao kutoka jamii mpaka ngazi ya juu. Lakini mwitiko mwingine, kila siku tunapokea kesi za wanawake na wanaume, hawafichi kama ilivyokuwa mwanzo.
Watu hawafichi tena chumbani. Ndio.
Kesi tunapokea za wanawake na wanaume. Na utashangaa wanaume wanakuja analia mpaka tunasema
Kapigwa au kanyimwa haki?
Yaani zaidi ya hiyo kuna kupigwa, kunyimwa haki, lakini zaidi ni kunyimwa hata watoto wake mwenyewe.
No.
Watu wameachana, saa ingine yule mama anashindwa kumpa yule baba mtoto, yani kumpa yule watoto umiliki, kumuamini kwa sababu tu ana mke mwingine.
Umiliki.
Pia ni changamoto hiyo.
Yeah, kubwa.
Wengi wanawake wanaona nikimpelekea hawa watoto ana mke mwingine, ina maana anaweza yale mambo mama wa kambo wale.
Mama wa kambo vipi kwake yeye sasa akachukue watoto wangu akawapeleke kwa baba wa kambo?
Kwa hiyo Kwa baba wa kambo.
Hiyo imekaa.
Umeiona sasa? Ndio wizara yetu ina kazi kubwa zote mbili.
Yes. Kote mna balance.
Mwezi uliopita nilikuwa Norway.
Sawa.
Katika study tour kuona wenzetu wanafanya vipi masuala ya usawa wa kijinsia.
Wana balance vipi?
Wana balance vipi. I was so impressed kuona kwamba wenzetu wana kitengo ambacho wanasema kwamba cha wanaume. Umeona? Center for Men.
Na mtutengenezee hiyo.
Center for Men.
Tunapigwa siku hizi.
I wish Center for Men.
Yeah.
Basi nikaa nikasema, Center for Men vipi? Wanaume wana changamoto zao Watu wanasema wanaume wanakufa mapema, kumbe mnaweka kitu rohoni.
Nyingi.
Kwa hiyo sasa ile Center for Men wanapokea changamoto mbalimbali za wanaume wa aina zote, ingikwambia wazee, vijana, wanaume wanakwenda pale, rika ya kati.
Kabisa. Marika ya kati.
Nikasema no, sisi tumeanzisha Male Champion.
Yeah.
Wakati mimi nimechaguliwa pale nilikuwa naibu katibu mkuu, nikasema jambo la kwanza lazima tuwe tuna Male Champion.
Okay.
Na nikalisimamia hilo Male Champion. Tunao 35 ambao kazi yao wao kuhamasisha kuona kwamba masuala mbalimbali wao wanazungumza. Nikizungumza mimi kama katibu mkuu wa Beida mwanamke, akizungumza afisa wangu hapa, inaonekana wanawake si ya wao.
Inakosa ile uhalisia. Yeah.
Lakini akizungumza akisimama mwanamume, mtu anasema hii ni nguvu nyingine inafika.
Inafika.
Kwa hiyo utaona kwamba mwitiko upo, wanawake wanaume wanakuja, wana changamoto zao, lakini pia mwitiko upo kwa wenzetu wadau wa maendeleo.
Ndio.
Wadau wa maendeleo wa aina tofauti, wa ndani na nje ya nchi, wanakuja wanafanya kazi na sisi katika maeneo mbalimbali.
Sawa.
Kwa hiyo tuna wote wao wanalenga katika masuala ya udhalishaji, kuwainua wanawake kiuchumi. Sisi tuna majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, majukwaa 404, vikundi vinafika 4789 tumevifukia vya wanawake ili kuweza kuwainua kiuchumi wale wanawake na kuona kwamba wenzetu taasisi nyingine zinafanya kazi vipi katika kuwainua wale wanawake.
Sawa, tunaenda kunywa maji, break fupi. Tumekuwa na mwanzo mzuri na ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar 92.5, ndugu Abeida Rashid Abdallah, lakini vile vile ninaye mwenye mamlaka ya kutoa habari ya wizara hiyo ndugu Salma Lusangi. Tutarejea baada ya break fupi. Mimi ni Justine Kessy 92.5.